Tunashukuru sana kwa wadau wa usafirishaji kama madereva na pia viongozi wa madereva kuwepo hapa kuzungumzia masuala ya kiusalama na pia masuala ambayo yanatuhusu sisi tasnia hii ya udereva. Tukizungumzia ukanda wetu wa nyanda za juu kusini kwenye mkoa wetu wa Songwe, na tuna majambo mawili au matatu ya kuzungumzia kero ambazo zinaweza zikaepukika. Jambo la kwanza ni mizani yetu ya Mpemba ambayo imekuwa na foleni kubwa kupitiliza. Basi kupitia hilo nianze na mizani ya Mpemba ambayo imekuwa inakuwa na foleni kubwa sana mpaka inafika Nseketwa, vinginevyo inaweza ikakaribia hata Vwawa. Nilikuwa naomba waziri wangu, waziri wa ujenzi ndugu yangu Innocent Bashungwa na waziri wangu wa uchukuzi ndugu yetu Mkame Mnyaa Mbarawa kutusaidia katika eneo hili. Na msaada wetu mkubwa kama wadau wa usafirishaji ni kwamba tulikuwa tunaomba katika mawaziri wote wawili ambao wanauiana au wanasogeana karibu, tungepata mizani ya mkeka ambayo nadhani si kazi kubwa kwa wizara kupata mizani ya mkeka ambayo tutaitumia kwa ajili ya gari zinazotoka nchini Zambia, Kongo, Malawi, Zimbabwe pamoja na South Africa, kwa zile gari zinazotoka nchi za wenzetu kupima nje ya hii mizani ya Mpemba, labda kama ni Mpemba hapa hapa, lakini iwe zinapima kupitia hiyo mizani ya mkeka au mizani ya kukanyaga ya kutandaza, ili kuepusha foleni hii ambayo imekuwa ni kubwa mno na kusababisha hata shughuli za kijamii katika kiunga chetu hapa Mpemba na Tunduma nzima kusimama kwa muda. Madereva wengi wanakaa foleni, wanaweza wakafika Tunduma saa 6 mchana, lakini kwa kushangaza zaidi wanaweza wakaja kuvuka saa 3 usiku mpaka saa 4 kutokana na foleni ambayo inakuwa ni kubwa mno na ambayo inazuia shughuli za kijamii, hata wagonjwa mbalimbali, hata watembea kwa miguu, magari madogo yanakuwa yanakosa nafasi kutokana na ufinyu wa barabara yetu ya Mpemba. Nimezungumza hayo kwa sababu bado miundombinu yetu iko katika mpango wa kutengeneza mizani mbili au kusogeza mizani hizi kwenye eneo la Nseketwa, lakini nilikuwa naomba au tunaomba wadau tufanyie kazi hili. Tungepata mizani ya kupima gari zinazotoka nje ya nchi, tukaacha hii mizani ya Mpemba ya upande wa kushoto wakati unatoka Dar es Salaam au ya kulia wakati unatoka boda, kwamba ifanye kazi ya kuvusha zile gari ambazo zinatoka Dar es Salaam tu peke yake. Hapo tutakuwa tumepunguza sana foleni ya Mpemba. Hilo la kwanza. La pili ni kwamba tulikuwa tunaomba kwa sisi madereva tumetii masharti au tumetii masharti bila shuruti, kwamba tumeamua kwenda kupanga foleni kwenye barabara ya Sumbawanga kuja boda ya Tunduma kwa ajili ya uvushaji wa magari. Sasa kumeibuka wimbi la vibaka ambao wanavamia madereva usiku na kuwaibia.
Naam, ndugu zangu viongozi, hii ndio hali halisi ya foleni ya Mpemba kama mnavyoona. Kama nilivyozungumza mwanzo, hii ndiyo hali halisi ya Mpemba, ya foleni ya Mpemba, ya mizani ya Mpemba kama mnavyoona, kutoka Dar es Salaam kuja Mpemba na kuelekea Tunduma kwenye maparking na kwenye forodha kawaida. Na niseme tu kwamba kama nilivyozungumza, tunahitaji option ya kutoka Tunduma kuelekea Dar es Salaam immediately. Shukran.
Swala la pili ilikuwa ni kwa ajili ya foleni ya kuvukia Zambia ambayo tulikuwa tumetii masharti, tumetii, yani tunatii sheria bila shuruti. Ni kwamba boda yetu ni one stop border post, yani ukifika unavuka, lakini kutokana na miundombinu ya Tunduma kuwa finyu, ni kwamba kamati ya ulinzi na usalama ikaona kuna ulazima wa kupeleka gari upande wa Sumbawanga alafu zivuke kwa mkupuo, ina maana loose cargo, Zivuke tenki pamoja na container. Sasa basi tulitii sheria hiyo ya jeshi la polisi, ni kwamba gari zote zinazotokea Sumbawanga kuvuka zitavuka kwa mtindo huo ili kuacha shughuli nyingine za kijamii ziendelee kwenye barabara ambayo inatoka Mpemba kuelekea Tunduma. Sasa basi kuna wimbi la vibaka wameibuka kwenye maeneo yale usiku wakivamia madereva kuchukua vyakula vyao. Tunaomba jeshi la polisi kupitia kamati ya ulinzi na usalama mkoa ichukue hatua kuongeza ulinzi kwa wale madereva ambao wanapaki kwenye maeneo ya pembezoni mwa barabara hii ya Sumbawanga Road ili kuvusha magari, kuweka ulinzi wa kutosha, kwa sababu vibaka hao ni makundi kwa makundi. Kwa hiyo madereva wanashindwa kuwazuia mpaka wanaporwa mali zao muhimu ambazo ni za kuvukia nje ya nchi. Swala la mwisho kabisa ambalo tulikuwa tunaiomba serikali yetu kwamba swala la boda au forodha, kwamba custom territory, tunaiomba serikali kupitia custom ya Tanzania na Zambia, gari zote, container zote zinazokwenda Zambia tu zinapofika Tunduma zivuke moja kwa moja, kwa sababu zikivuka hata kama dokumenti iko tayari lazima ziende tena physical, zikakae physical kwa ajili ya ukaguzi na kadhalika na kadhalika. Container zote za Zambia tungeomba zivuke moja kwa moja zikakae kwao ili kuepusha mlundikano wa magari kwenye eneo letu la Tunduma. Asante.